Kwenye kichwa chako.
Kwenye kichwa changu? Kwani wewe nani?
Mimi ni ubongo wako.
Wewe ndio unanifanya nishindwe kusoma ramani. Wewe ni mdogo na ni mjinga sana. Ungekuwa mkubwa na mwenye akili, ungeweza kusoma ramani.
Lo, kama ulivyosema, mimi ni mdogo na ni mjinga. Ila ni kwa sababu hunifundishi, hunilishi na wala hunipi mazoezi. Wewe unafikiri ubongo unakuwa wenyewe? Hatukui wenyewe. Sisi ubongo tupo kama misuli. Tunaweza kukua, ila tunahitaji msaada wa kutuwezesha kukua. Ngedere, angalia hii.
Uhu, ubongo uko vizuri sasa hivi.
Asante kwa mazoezi.
Lakini hujui sijakufanyia mazoezi yoyote. Nimesoma ramani tu.
Hayo ndiyo mazoezi yangu, kufanya vitu vigumu ambavyo bado huviwezi vizuri. Ukiendelea kufanya vitu kama hivyo, nitaendelea kuwa na nguvu. Unaona, ukiwa unajifunza kitu kipya, unatengeneza njia katika ubongo wako ambayo ni mimi. Na hiyo njia inaitwa njia ya neuro.
Aha, kama nilivyokuwa natengeneza njia mpya msituni.
Ni kweli. Unavyoendelea kufanya hicho kitu, ndivyo inavyokuwa rahisi kutembea hiyo njia ya neuro.
Kama ambavyo kukimbia sana kwenye ile njia msituni, ndivyo inavyokuwa rahisi zaidi kwangu.
Haswa, umeshatengeneza njia nyingi. Matunda, sehemu, desimali na sasa ramani. Njia inakuwa rahisi kwa sababu umeitumia sana. Na kwa sababu umeshajua jinsi ya kukuza ubongo wako, unaweza kuutumia kujifunza kitu chochote.
Wow!
Tunasema una fikra endelevu. Ni kuamini kuwa unaweza kukuza akili yako, ujuzi na kipaji. Unachohitaji ni bidii na mazoezi.
Wow! Fikra endelevu.
Ngedere, Ngedere, vipi? Unajisikiaje?
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!